Sisi kama Simba tayari tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao, na hii inatokana na ukweli ya kwamba tumeshakubali kwamba msimu huu umeisha pasina Simba kuambulia chochote. Tumepoteza kila kitu kwa upande huu wa Tanzania bara, kwa maana ya ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. Baada ya kubaini ya kwamba tumeshapoteza kila kitu, what next, tumeanza kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, na ndio maana maamuzi ya kuachana na kocha Pablo tukachukua mapema, kwa sababu tungeendelea kusalia naye hakuna kitu ambacho angetupa tena cha ziada. Tayari tumeshashika nafasi ya pili, hakuna mtu anaweza kutushusha hapo, kwa hiyo hakuna sababu ya kuendelea kubaki na huyo kocha. Kwa hiyo tukaachana naye ili tuanze mchakato wa kusaka kocha mpya. Tulipokea CV nyingi, zaidi ya CV.
Lakini kabla ya kufika kwenye CV, mara nyingi katika vilabu hivi vikubwa hivi vya Simba na Yanga, wakati fulani makocha huwa wanavunjiwa mikataba, labda pengine makubaliano yalikuwa hivi, alafu mwisho wa siku tunakuja kusikia klabu imeshtakiwa FIFA, sijui wanadai kocha ameondoka, anadai vipi. Imemalizana vizuri, very smart kabisa na Pablo.
Na katika eneo ambalo Simba tunajitahidi sana kwenda kiprofessional ni katika eneo la kuachana na watu, kuachana na wachezaji, kuachana na makocha, kuachana na maafisa wetu. Tunakwenda vizuri sana kwenye eneo hilo. Ukiachilia mbali hii ya Pablo, katikati ya msimu tulivunja mkataba na wachezaji wawili ama watatu. Tulivunja mkataba na Ibrahim Ajibu, tukamaliza naye vizuri, akaondoka akaenda Azam.
Duncan Nyoni.
Tulivunja mkataba na Duncan Nyoni, ameondoka vizuri. Kwa hiyo tumekuwa na huo utaratibu wa kuachana na watu kwa njia za kisheria ili kuepusha kelele za kupelekana FIFA, kupelekana CAS na vitu kama hivyo. The same to Pablo, tumeachana naye vizuri kwa amani na kwa kisheria. Kila mmoja ameondoka akiwa ameridhika na mwenzie, na kwa mantiki hiyo Pablo hadai chochote ndani ya klabu ya Simba na Simba hatumdai chochote kocha Pablo. Tumeachana vizuri kabisa, kila kitu kimeenda vizuri, na huo ndio utaratibu wetu mkule.
Sports Arena.